E bwana, kwenye PTV Tanzania leo nimeamua nipige story hapa na shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz. Yeye kama shabiki wa upande wa pili ana maoni gani baada ya mwanamuziki Harmonize kuachia hii kolabo yake na Bobby Shmurda? Tusikie maoni yake yeye kama shabiki wa mwanamuziki Diamond Platnumz, ana lipi la kuzungumza baada tu ya kuona na kuipakua hiyo ngoma ya Harmonize ya I Made It na Bobby Shmurda, au sio? Tumsikie hapo.
Maana nimeangalia YouTube mpaka saizi hapa wakuta ina viewers wangapi hawa? 127,000.
127.
Masaa 11. Sasa Harmonize kwa ukubwa wake kweli wa kutoa nyimbo na msanii wa Kimarekani, msanii kama ndio mnavyosema msanii mkubwa wa Kimarekani, alafu nyimbo masaa 11 ina viewers 100,000 kweli? Maana yake hapo amefeli kwa ukubwa wa Harmonize. Hayo mambo atakiwa afanye labda kama Dulla Makabila, msanii kama Wasingeli ndio atakiwa apate views kama hao masaa, lakini msanii mkubwa kama yeye saizi itakiwa 500,000, kwa sababu sikafana mtu wa Marekani, msanii anayejulikana. Sababu angepo anajulikana kweli huyo msanii saizi ingekuwa mbali, ingemboost. Sasa hapo imeonekana kama Harmonize ndo kamboost yule jamaa sasa. Yaani imeonekana kama Harmonize ndo kamtangaza yule jamaa huku Tanzania.
Bobby Shmurda.
Yaani yule Bobby Shmurda ndo katangazwa na Harmonize sasa. Maana ngopo labda yule ndo mkubwa kushinda Harmonize. Ah, saizi ngoma ya moto. Saizi kila mtu hata mtoto mdogo angopo anaimba.
Kwenye Spotify inafanya vizuri mpaka sasa hivi.
Ah, inafanya vizuri. Unajua yule si msanii kwa sababu alishajiwekeza mizizi. Kwa hiyo kwenye hizi media na news zingine nini, yani nyingine, hizi platform nyingine lazima zitaenda kwa sababu yeye tayari ana jina, lakini sio kwamba hiyo ngoma imekuwa tofauti na jina lake.
Digital platform
Yaani ngoma imekuwa ya kawaida jinsi alivyoipromo, alafu alikuja kutoka mapokeo alo ya uongo. Sasa wewe niambie, unafikiri hiyo kama viewers saizi 100,000 alafu masaa 11 milioni ataifikisha lini? Kwa hiyo itachukua muda, aweza akachukua hata miezi miwili.
Kugonga milioni.
Kugonga milioni anaweza akachukua hata miezi miwili hapo. Maana kazi ipo. Kuitoa mapozi pale juu sio mchezo.
Mapozi
ina karibuni milioni 2 inakaribia. Inakaribia milioni 2, yani na milioni 1 kama na 900,000 na kitu hivi.
Mapozi.
Na hiyo audio tu hiyo. Kwa hiyo kuitoa pale ni shughuli.
Harmonize hawezi kuitoa mapozi kwenye trending.
Shughuli hamna. Shughuli. Yaani Harmonize saizi anachuana na ile ngoma ya Dulla Makabila ile. Ile aliyomwimbia Haji Manara ile. Ile ndo anachuana nayo. Sio Diamond. Kwa Diamond ya bado sana. Yaani saizi yeye kwanza ampite Dulla Makabila, alafu ndo amtafute kwanza ampite Dulla Makabila, ampite sio Rayvanny, sio ndo amtafute Diamond. Lakini kwa ngoma yake hii labda atoe nyingine. Labda kama sio hii, inawezekana hii ni cover, bado nyimbo haijatoka rasmi, inawezekana. Maana ingopo kama imetoka nyimbo rasmi saizi mimi najua ingekopo ya moto. Itakuwa labda sio nyimbo bado haijatoka.
Hii ni rasmi kabisa, goma limetoka.
Kama rasmi mbona mpaka saizi yani hakuna, kwa sababu ngoma humu tunapiga sana humu ndani humu. Yaani humu watu wapenda sana muziki. Lakini mimi toka nimefika asubuhi hakuna mtu aliyepiga ngoma na nimezunguka zunguka Kariakoo. Sababu mimi ndo jina langu ujue rais wa Kariakoo. Yani mimi nazunguka lazima nizungukie mitaa hii. Nijue yani nini kinaendelea. Lakini mpaka saizi hamna ngoma ya Harmonize iliyopigwa hata moja.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo tangu ufike maeneo haya hujasikia ngoma ya Harmonize ikipigwa?
Yani mimi kwanza asubuhi lazima nizunguke zunguke Kariakoo nzima. Sasa ndio jina langu rais wa Kariakoo bwana. Lazima nizunguke kwanza maeneo yangu nijue. Kwa hiyo sasa toka nazunguka sijasikia ngoma ya Harmonize hata mtu mmoja. Yani sijasikia. Hata kwenye redio nimejaribu kusikiliza humu nini lakini hamna sehemu imepigwa station. Kwa hiyo sijaelewa, labda inawezekana hajatoa huo. Itakuwa labda hajaitoa. Labda itakuwa hajaitolea hapa Tanzania, labda akaitolea Marekani. Maana ngoma imetoka Tanzania hapa sasa hizi watu wangekuwa wanaruka nayo.
Ngoma limeachiwa hapa hapa Bongo.
Kama Bongo basi itakuwa labda inapigwa redio za kwao huko Mtwara huko. Kwa hapa Dar es Salaam hapa uongo bado.
Nimeona wengi wanaipongeza hii ngoma kwamba ni kali.
Nani au swa, unajua nani mafans wako wa design tofauti. Kuna watu tu wanapongeza kwa sababu ya jina lake Harmonize, Harmonize basi kwa sababu kaimba katoa nyimbo na ameonekana katoa nyimbo mwaka huu basi, lakini sio kwamba labda watu wanapongeza ngoma nzuri, hamna. Yani unajua watu wengi ni wanafiki, yani mafans hawa wengi ni wanafiki. Mtu anaweza akaona kama anakupongeza kumbe baadaye anasikiliza ona hamna shughuli. Kwa kiufupi yani ngoma ile imebuma. Kiufupi ngoma imebuma. Yani kwanza
Sasa imebumaje sasa? Imebumaje?
Kama ingekuwa imeenda saa hizi ingekuwa trending labda namba 2 au namba hata 3, namba 4.
Kwanza imeachiwa, hiyo ndio kwanza imeachiwa.
Kwani Diamond aliachia ngoma si siku moja tu? Masaa 4 si mangapi ngoma imeingia trending. Imemtoa Dulla Makabila. Sasa wewe mpaka leo wewe nani Harmonize mpaka saa hizi masaa 12 siku 11 hata ngoma ya Dulla Makabila akashindwa kuitoa. Hata ile trending ya wale nani wale wazee wa makoti wale nani wale Misso Misondo wamepostiwa juzi na nani na Chris Brown, wamewekewa kwenye Insta story.
Ya Chris Brown. Wale wako trending wamepita, yani Harmonize kwanza hawatoe wale, anaweza mpaka hawatoe wale shughuli. Wale hawajaimba, sio wasanii sio nini.
Misomisondo.
Misomisondo, sio wasanii sio nini, wamepostiwa tu na nani na Chris Brown, lakini wako trending. Sasa yeye kaimba msanii mkubwa Tanzania. Tunajua kweli ni msanii mkubwa hapa Tanzania. Yaani ni mkubwa lakini sio kwamba mkubwa amewazidi watu wengine. Yaani naye ni mkubwa. Lakini bado ngoma yake imefeli. Kiufupi yani ngoma ile imebuma.
Imebumaje na msanii mkubwa yuko ndani?
Msanii mkubwa yupi sasa? Msanii mkubwa yupi huyo wa Marekani au? Au wa Marekani sio mkubwa, yule ndo anatafuta. Inawezekana yeye, yaani mimi na uhakika yule itakuwa hata yule mwenyewe labda kaomba. Kaomba, yani labda kaomba mambo ya bwana mimi nimefeli. Maana unajua muziki ulivyo. Kama Harmonize angetaka aende, yani labda ngoma yake iende, angetafuta wasanii ambao wa bongo wote wanawajua. Sasa unatoa msanii hata hajulikani, yani watu wenyewe hata mashabiki zake wenyewe Harmonize, yule msanii wale aliimba naye hawamjui. Yaani mimi na uhakika labda kama wanakuwa wanafiki tu, lakini hawamjui. Wenyewe tu hawajui yuko kaimba na nani. Kwa hiyo pale Harmonize ile ngoma labda angetoa mwenyewe binafsi. Yaani Harmonize akiendelea kufanya collab kama zile, anajishusha.
Jishushaje na msanii mkubwa kama huyu?
Anajishusha kwa sababu ule msanii sio mkubwa. Yaani ingekuwa mkubwa mimi ningemjua. Mimi nafuatilia mziki, najua mziki. Harmonize mimi nimemuona wakati anaanza harakati zake. Wakati anaanza harakati zake yule alikuwa machinga naye anauza uza vitu Kariakoo hapo.
Mashabiki wa Diamond muda mwingi sana mnakosoa kosoa harakati za Harmonize. Labda shida kubwa iko wapi nyinyi?
Sisi hatukosoi. Yule sisi tumemlea, sisi mwanetu yule. Yule mwanetu sisi hatukosoi. Sisi tunataka afanye kitu kizuri. Yaani sawa sawa na bondia wa kibongo hapa aende kumchukua bondia labda wa Msumbiji ambaye alipigana ngumi mwaka 70 huko, aje apigane naye akimpiga useme eti bondia mkali. Hamna, yani unatakiwa uchukue wale watu ambao watu wanaiti kwa wakati huo. Kwa hata Harmonize atakiwa achukue mtu ambaye yuko njiani, au hata kama yuko njiani basi ana jina ambalo kashalitengeneza muda mrefu.
Labda ngoja kwanza, kwa mtazamo wako wewe ulitamani Harmonize afanye collab na nani? Maana unasema kwamba Bobby Shmurda hajulikani. Ulitaka Harmonize afanye collab na msanii gani Marekani?
Yani kwa ile ukubwa ile, kwa ukubwa ile ngoma ile, kwa ukubwa ile ngoma.
Kumbe unajua hii ngoma ni kubwa.
Kwa ukubwa yani kwa uzuri mandhari ya ile ngoma ambayo kaipromo, maana sio kubwa ila kaipromo. Yani alitakiwa aimbe labda na mimi naona labda kama 50 Cent, yeye anataka mtu akuchana. Kama kweli yeye atafuta wasanii wakali wa Kimarekani angeenda kuimba na 50 Cent.
Angeimba na 50 Cent.
50 Cent simuona kama kapoa yule, lakini angeimba naye goma lingeondoka. Yaani ngoma lingeondoka lile kwa sababu 50 huku mjini, yani tuseme Tanzania hamna mtu asimjua. Kwa hiyo ile goma angeimba naye lingeondoka.
50 Cent.
50 Cent. Yani mtu wote anamjua. Au hata Snoop angemtafuta, angewachukua tu kama hao. Lingeenda mjini au angemtafuta hata Wiz Khalifa.
Wiz Khalifa.
Angeimba naye. Wiz Khalifa ameacha kuimba muda mrefu. Anaimba lakini ananiu, lakini jina lake kubwa. Angeimba naye yule, saizi ngoma lingeondoka. Yaani saizi mimi nakwambia hata ingekuwa hata na viewers hata milioni 2.
Wiz Khalifa angekaa ndani.
Wiz Khalifa yuko ndani mule saizi ingekuwa na viewers milioni 2. Lakini anaimba na mtu ambaye haeleweki, atapata tabu. Yaani hapo labda atumie maroboti kupandisha trending. Sio yeye mwenyewe, sio kwa watu kuview. Watu kuview hapo atachukua muda. Lakini kama anatumia maroboti sawa. Yaani atumie maroboti, yani atumie nguvu kweli kweli.
Lakini Harmonize ndiye mwanamuziki ambaye anapeleka muziki kimataifa zaidi.
Mataifa ya wapi? Kimataifa gani? Kwa staili kama hiyo sio kimataifa. Hiyo staili kama hiyo, yani kwa mfano mtu ukizamia Marekani huko ukitafuta wasanii wako wengi ndio kama hivyo. Ukizamia unaweza ukaimba tu na mtu yote, sio kimataifa. Kwa hiyo mimi mfano mimi nikizamia labda Marekani nikatoa ngoma ndo nimeipeleka ngoma kimataifa. Simejifurahisha tu, ule kajifurahisha kwamba aweke rekodi na yeye kaimba na wasanii wa Marekani. Lakini sio kwamba kaenda kimataifa. Ingeenda kimataifa ile saizi ingeopo kwenye chart za Billboard. Unajua chart za Billboard wewe? Billboard yani wale chart kubwa za trend na ngoma 100 za Marekani kule ingekuwepo ile. Diamond alitoa na Nio, ile ngoma ilikuwepo kwenye chart za trending na za trending 100 za Marekani na nchi tofauti tofauti. Sasa ile ngoma hadi sasa hivi inasikilizwa wapi? Mimi nataka uniambie wewe, labda ukiangalia kwenye mitandao walivyoposti huku, labda Kenya au Uganda, Burundi, ile ngoma ishafika.
Hii ngoma haijafika Kenya, Burundi?
Hapo hapo Kenya, Mombasa hapo haijafika. Haijafika. Ingoma imefika sasa hizi ungesikia na huko nayo ina trend.
Kenya si kuna msanii Bien ameimba humu ndani?
Wewe Bien mwenyewe ndio hivyo, anajua ndio, lakini ngoma bado haijaenda mjini, ile imefeli, ile ngoma ya Harmonize ile imefeli. Kwa Harmonize ili a maintain mazingira yake aliyojiwekewa, anasema yeye mkubwa, basi achukue wasanii wakubwa afanye nao collab. Asingehangaika kwenda kumtafuta Bobby Shmurda sio nani. Angeenda tu na Nigeria hapo, angemchukua Burna Boy. Ile ngoma ingeenda.
Lakini amehangaika kutumia magharama kibao, alafu ngoma yenyewe ya kawaida. Yaani mimi nimeamua nisikilize kidogo tu hata kama mstari kamoja, yani nimeona kero, yani nimeona kuendelea huko inaniumiza masikio.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.